Kwa utafiti wangu niliogundua kama kijana, ukikutana na wanaume 10 basi mmoja, basi ukikutana na wanaume 10 basi 9 washai kumtumia nauli mwanamke hakuja. Huyo mmoja ambaye hajatuma, hajaliwa. Aidha alituma akasitisha muamala. Watu wa kubeti wanaita wali cash out. Mimi unaniona hivi nishai kuliwa nauli 3,000.
3,000.
3,000.
Ulimtumia mrembo.
Dada mmoja Lecho, sitokuja kumsahau.
Anaitwa nani?
Lecho Kimara. Mimi mbona sika kama sinajisikia sika sasa yeye kazi. Nilimpigia simu huyo, nilimpigia
zaidi za 3,000.
Buku tatu.
3,000 hiyo.
Simu zaidi ya 3,000.
Sasa
Yaani ile 3,000 yenyewe simu zilizopigwa ni vocha 3,000.
Sasa kitu ambacho nimejifunza, kuna jamaa mmoja anaitwa Casanova anakwambia unapomtongoza mwanamke usitumie akili yako, tumia akili yake. Mdada watu wanakaa Kibaha, nauli ya kutoka Kibaha hadi Makumbusho ni 7,000. Mtumie 50,000. Akipiga simu kuiona kata. Akipiga tena kata. Ya tatu mtumie message niko busy. Dada anachanganyikiwa. Hey, jamani 50,000 jamaa hata ulizi. Huyo kila nauli amepiga teke gunia la hela. Lazima aje. Ukiona anakula ni wale wa Vingunguti, unajua kuna mtu mwizi ni mwizi tu. Kwa hiyo lazima aje. Ila unatuma 7,000 nauli kutoka Makumbusho hadi Kibaha 7,000, anakaa stand, tuma hata kutolea basi. Kwa hiyo na mikoa inaongoza watu kuliwa nauli Mwanza.
Wanaliwa sana.
Mno. Nimekutumia shilingi 50,000 utakuja mama. Ngoja Mwanza. Na mikoa inaongoza kula nauli wala nauli Moshi.
Walaji nauli.
Ya.
Good morning. Habari za asubuhi.